Dalili nzuri kwa muziki wa Diamond Platnumz, lakini pia hii ni dalili nzuri kwa muziki wa Tanzania. Yes, Diamond Platnumz amekutana uso kwa uso, wazungu wanasema face to face, na Chris Brown, msanii mkubwa kutoka nchini Marekani pale. Yes, Chris Brown Breezy ambaye amekuwa akizungumziwa sana kwa hivi karibuni, amekutana na Diamond Platnumz huko London. Diamond, Chris Brown, hivi unaona kuna kolabo lolote hapo linaweza likapoa kabisa kati ya Diamond Platnumz na Chris Brown? Yes, of course, Chris Brown, we all know him na muziki wake since way back. Lakini pia Diamond Platnumz tunamjua na tunajua mabalaa yake. So unaelewa eh? Sasa wamekutana hawa watu. Though hatujawaona wakipiga story, lakini walikuwa sehemu moja, alafu kama wanazingatiana hivi, oh, sijui na exaggerate mambo, lakini mimi nachojua Diamond Platnumz kakutana na Chris Brown, so lolote linaweza kutokea wakati wowote na sehemu yoyote, au sio? Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Binta Jerry. Karibu sana, wacha tuangalie kwa uchache tu. Unajua hii ilikuwa ni issue ambayo tulikuwa tunajua Diamond atahudhuria kwenye tamasha au kwenye ziara ya Chris Brown, kwa sababu aliwahi kusema manager wa Diamond Platnumz Sallam SK Don Mendes, El Jefe aliwahi kusema kwamba amepata invitation kutoka kwa mtu ambaye anapatikana kwenye timu ya Chris Brown, na alisema kabisa kwamba February wataanza, ilikuwa mwaka jana actually, akasema February wataanza tour ambapo itakuwa ni tour ya Chris Brown, si ndio? So wamemuinvite yeye na alisema, I mean, to Diamond tunaweza tukaenda pale, tushapata mwaliko na nini. So yeah, kama ambavyo alisema El Jefe, basi tunaona sasa hivi Diamond Platnumz anaendelea kuizunguka hii dunia na tunaona amekutana na Chris Brown London, na I say inaweza ikawa ni nzuri sana kati ya wawili hawa na inaweza ikawa ni kitu kikubwa sana. Nafikiri hii moment wao pia waliona umuhimu wake wa watu kujua kwamba yes, hawa watu wamekutana, so anything can happen, na wakashare a video. So yeah, unaweza ukaona Chris Brown, Diamond Platnumz, kila mtu unaweza ukaona jinsi gani ambavyo ana hustle na muziki wake, ni jinsi gani ambavyo anajaribu kuwapa mashabiki zake kile ambacho wanakihitaji, anawapa kwa wakati. Diamond ana territory yake kwa Tanzania. Chris Brown pia, though kuna scandals na nini, lakini pia ana uwanda mpana sana wa mashabiki ambao wanamkubali sana na wanamfia. Nikisema wanamfia, yani ni blood fans, yani wale mashabiki wa damu. So yeah, inaweza ikawa ni kitu kikubwa sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia inaweza ikawa ni kitu kikubwa pia kwa Chris Brown. Yes, kuna mtu mwingine anaweza akasema, mbona bana Chris ni mkubwa kuliko Diamond Platnumz. Yes, inaweza ikawa hivyo, lakini trust me, kuna kitu ambacho Diamond ataongeza kwa Chris Brown kama ikitokea wakifanya kazi pamoja, au Chris Brown niseme ataongeza kwa Diamond Platnumz kama ikitokea watafanya kazi pamoja. Definitely atayenufaika sana ni Diamond Platnumz kwa sababu sisi tunaangalia sana soko la nje, tunaangalia sana kwenda international, na kama Diamond akifanya kazi na Chris Brown, Chris Brown ana mashabiki all over the world. Diamond Platnumz unaweza ukaanza kupiga hesabu labda kwa Afrika, Afrika hivi, West Africa, East Africa, unaweza ukapiga hesabu labda Ulaya ana chop chop tu nchi fulani fulani, lakini sasa huyu Chris Brown tayari ameshapenya kwenye mabara tofauti tofauti duniani na ana aina tofauti tofauti za mashabiki. Kwa hiyo anaweza akabring kitu kikubwa kwenye muziki wa Diamond Platnumz. Lakini pia as you all know kwamba Chris Brown yuko kwenye tour yake sasa hivi na inaitwa The Influence Tour, na ni tour ambayo anafanya vitu vingi sasa. Recently alienda viral baada ya kusimamisha show yake alipomwona shabiki yake mmoja amezimia. Achana na ile sijui aliyosema sijui Rihanna, ile issue ambayo aliifanya akiwa na miaka 17 bado inaendelea kumtafuna, kwa nini watu hawamwachi na nini. Baadaye ilikuja kufunikwa na utu ambao aliuonyesha kwenye show yake, kwenye moja kati ya show yake Uingereza, alionyesha jinsi gani ana moyo wa utu na Alisimamisha show mara baada ya kumuona shabiki yake akiwa amezimia. So yeah, ni Chris Brown ambaye kuna muda ataongelewa kwa mazuri, kuna muda ataongelewa kwa mabaya. Same same to Diamond Platnumz, naye pia ni mtu wa namna hiyo kwamba kuna muda wanamuongelea kwa mazuri na kuna muda anaongelewa kwa mabaya, tena huenda mabaya akawa ni mengi zaidi kuliko mazuri, lakini yeye huwa ana take an opportunity kuona kama kila ambacho anaongelewa kinamfanya yeye ndo azidi kuwa biashara, kinamfanya yeye azidi kuwa most wanted, kwa sababu sio watu wote ambao wanaweza kuongelewa all the time, kwamba wewe unaongelewa kwa mazuri, wewe unaongelewa kwa mabaya all the time. No. Sio watu wote ambao wanaweza kuongelewa hivyo, na kama unapata hiyo opportunity hakikisha unaitumia wisely, yani kibiashara, kwa sababu the more wanakuongelea the more my endorsement, the more, though haitakiwi kuwa unaongelewa kwa mabaya tu. Sasa hiyo itakuwa namna gani bana? Natakiwa sometimes unaongelewa kwa mazuri, sometimes ndio hivyo kwa mabaya, lakini kuna mabaya fulani ambayo huenda hayahusiani na wewe moja kwa moja, lakini watu wanahusianisha. Hayo pia si tunayachukua kama biashara. So yeah, video ambayo imeonekana ya Diamond Platnumz na Chris Brown ni ya Uingereza huko, kama nilivyokuambia, wamekutana. Hawajaonekana wakiongea, lakini wameonekana wako distance fulani ndogo sana, yani kiasi kwamba Chris labda angeweza kumnotice kama ni Diamond Platnumz yule pale, though sijui kama anamjua jina au la, lakini angeweza kunotice kwamba kuna mtu pale. Lakini pia Diamond, he knows Chris Brown, so utaona hata yeye mwenyewe amefurahi kwenye video ambayo inaonekana hapo. Lakini pia hii ni video ambayo sio kwamba ni kwenye show ya Chris Brown, no. Chris yuko London kweli, lakini hii video inaonekana wapo club ambapo Breezy naye alikuwepo ndani ya hiyo hiyo club. Diamond ameshare video hiyo kupitia Insta story yake. So utaona kama Diamond ndo amemnotice Chris Brown na hajataka hiyo moment iwapite wa Tanzania kwamba yo guys, okay, niko London lakini pia siko hivi hivi, siko idle, na kutana na watu ambao ni potential kwenye career yangu ya muziki, potential kwenye industry ya muziki wa Tanzania. So yeah, Diamond Platnumz, we do believe in him. Yes, we do. So anaweza akafanya kitu chochote. Unajua ni watu wenye uthubutu. Diamond na timu yake ni watu wenye uthubutu. Wanaweza wakatuletea kitu ambacho pengine tulikihitaji kwa muda mrefu. Na ukimzungumzia Diamond ni mtu ambaye kwa Marekani sio jina geni sana, kwa sababu tayari alishafanya kazi na wasanii ambao ni A-list kwenye muziki wa Marekani. Tunamzungumzia mtu kama Rick Ross, tunamzungumzia mtu kama Ne-Yo, tunamzungumzia mtu kama Omarion. Unaona ni wasanii ambao wana potential kwenye game ya Marekani, lakini pia Chris Brown alishafanya nao kazi, kama unakumbuka New Flame na Rick Ross. Lakini pia Omarion, kuna kazi ambayo tayari aisha kufanya naye, ni kazi ya Omarion, alimshirikisha Chris Brown ambaye ninamzungumzia pamoja na Jhené Aiko, ngoma inaitwa Post to Be. So yeah, ni mtu ambaye ana potential kiukweli, lakini pia anaweza kumnotice Diamond Platnumz kwa sababu watu ambao wamefanya nao kazi tayari waishafanya kazi na Diamond Platnumz. So ni easy and easy way ya sisi kupata furaha ambayo tunaitaka ni kuona ngoma ya pamoja ya Diamond Platnumz pamoja na Chris Brown. So wewe una bet wapi hapo? Una bet kwenye ngoma ya pamoja, una bet kwenye ushikaji ambao ngoma itakuja baadaye, au bet yako iko sehemu gani? Lakini ukiona hapa kwenye video, Chris Brown yuko kaumbali kidogo, hawajapiga story, hawajakutana, lakini lolote linaweza kutokea. Unajua huu muziki ni kama keki, kila mtu anakata kipande chake alafu anaendelea kuenjoy kwa wakati wake. Sasa keki ya Diamond inazidi kuwa na ma chocolate, ma vanilla na nini, itazidi kuwa tamu, si ndio eh? Haya bana, drop your comment. Diamond Platnumz, Chris Brown, are you ready for this collaboration? Au ni kuache kidogo kwanza ufikirie mambo mengine? Niambie hapo kwenye comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry and just like that, I'm done. Bye.